Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, wapendwa watazamaji wa Kishki TV, karibuni katika kipindi chetu migogoro ya ndoa na utatuzi wake. Maudhui pamoja na maumivu utakayoyapata, adha, kero za mumeo, matatizo. Fanya mambo haya, yatakupunguzia maumivu katika hiyo kero ya mumeo. Uchungu uliopata utapungua ukiyaona haya. Kwanza tushazungumza katika kipindi kilichopita, leo tunaongeza jingine. Ahsini ilaihi wabalighi fi ikrami, mfanyie mumeo mambo mazuri, jifanye kama hamnazo, mfanyie mumeo mambo mazuri na muheshimu sana, mtukuze sana. Halafu fasaufa yashkuru lak, atakushukuru tu mumeo. Hadha wa yuhaqiqu ma tasaina ilai, pia yale unayotaka utapata kwa mumeo. Wajua mume ni mwanadamu, anakupenda wewe, ndio maana amekuoa. Kakukera lakini hakupi talaka. Hii ni dalili kwamba anakupenda wewe tu, hujamjulia. Ukimjulia mumeo, wajua wanaume kila moyo una funguo yake, lakini unachukua funguo ya mtu mwingine unaenda kufungua kwa mtu mwingine, mlango hautofunguka dadangu. Ndio maana tukasema mpate elimu za ndoa, sio kupika tu na kutandika. Hapana. Kuna elimu kama mnavyosomea mambo ya media, mambo ya uandishi, mambo ya uhasibu, mambo ya nini. Miaka nenda miaka rudi, meacha dada zenu, mama zenu, wazazi wenu, mwangaika tu kwenye makamera na nini. Na mambo ya ndoa ni hivyo hivyo. Kwa nini ile alisomewi? Mtu anaingia tu kwenye ndoa hivi hivi, kwa nini? Why? Na hili ni kubwa zaidi, hili ni mpaka kwa Mungu. Kamera utaziacha hapa hapa, utazikuwa na kamera. Kwa Mungu kuna kupiga picha, kuna kuripoti habari, kuna hakuna. Haya nao uwe na haya ni ya duniani tu hapa hapa. Haya ambayo mume huu mpaka watu wanaingia na waume zao peponi. Mkifa huku mnapendana nini nyote, kama ni watu wa peponi, mtaingia peponi wote pamoja na mtakumbushana pia siku ile nilipokupikia mseto, siku ile. Ni mambo muhimu sana. Ahsini ilaihi, mfanyie mumeo mambo mazuri, muheshimu sana mumeo, kwa sababu ndio pepo yako na ndio moto wako. Ukimuheshimu, ukimfanyia mambo mazuri, moyo jubilatil qulubu ala hubbi man ahsana ilaiha, moyo unapenda mambo mazuri babu, moyo haupendi kero, moyo haupendi bughdha. Mfanyie mambo mazuri, atakushukuru tu. Mume akikufanyia jambo baya sio kama haelewi. Saa nyingine mambo tu yamemtokea ya kibinadamu, lakini saa nyingine akikaa peke yake pia mtu anakaa, mtoto wa watu nimemfanyaje sijui mimi. Kwa nini? Ni ile tu mtu ajikaza tu, lakini anajua kwamba huyu nimemkosea. Kuna wengine wanaweza akakuomba radhi live. Kuna mwingine ashindwa, ndio mwingine anakuletea ua akaleka kwenye waridi, akaleka kwenye nini sijui mto. Mwingine unaweza kuja ukakuta 100,000 ameweka pale imeondoka. Wewe ukija unajua tu hii jamaa limeomba radhi. Kwa hiyo hao yapo, watu ni tofauti. Kwa hiyo fanya hivyo, huyo mume atakushukuru. Wewe mfanyie tu, moyo utalainika tu, ndio moyo ulivyoumbwa. Atalainika tu na unalolitaka utalipata. Wala usiwe na haraka. Usitake upande leo uvune leo. Hakuna hiyo. Mungu akuumba hivyo kwamba upande leo uvune leo. Hakuna. Taratibu. Kama hayo mambo mnayosoma, watu wanasoma, mtu anasomea labda uandishi, lakini kaanzia nasari mbaya akamaliza primary, akaja akamaliza sekondari, wengine akamaliza mpaka form 6. Anakuja sasa anatafuta uandishi. Miaka nenda miaka rudi. Sasa vipi wewe unataka kwamba ufanye jambo leo leo liwe leo leo? Uliyaona wapi? Mungu akuweka hivyo. Ni yeye mwenyewe tu akitaka. Inama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Kuwa kinakuwa kitu, lakini sio wewe na mimi, hapana. Jambo jingine, la tanami tilka al-laila illa waqad a'adat miyaha ila majariha. Umegombana na mumeo, mume kakasirika. Ndio hii kwamba utafanyaje mume akikasirika? Mume kakasirika, umegombana naye tena kasusa kula, umepika chakula kizuri, mimi sili bwana. Mimi bwana kila ninavyokasirika si sosi, kusema ukweli. Na nina njaa kisema nimekasirika. Chakula alichopika mke wangu nitakila, simekinunua mwenyewe. Hata kama amenunua yeye, si chakula chetu nyumbani nala. Yaani nimalize kwa sababu nimeudhiwa na mke. Upumbavu gani huo? Lakini kwa jitu, watu tofauti kama nilivyosema.
Sisi ndio watu tofauti. Kuna mwingine wallahi hali usiku atasusa, asubuhi chai hanywi. Haya, wafanyaje wewe sasa? Wewe mwana wa kike wewe, elimu hii huna. Sasa sikiliza, ukiliona dume lifanya la tanami, ule usiku limegombana, la tanami tilka laila, usilale ule usiku, usilale illa waqad aadati almiyaha ila majariha, mpaka uyarudishe maji kwenye mkondo wake. Maji yashatoka kwenye mkondo, yatakwenda kubomoa nyumba za watu, maana atakaotokea baadaye atakuwa ni makubwa zaidi. Haraka sana, jitahidi, ziba ziba huku na huku, weka weka mchanga, maji yapite kwenye mkondo wako, yasijeenda yakaharibu vitu. Lakini kuna wanawake maal asafi shadid, kwa masikitiko makubwa, mume akishafanya vile asema utajiju, yani utajua mwenyewe. Ndipo anapolala yeye yuko kule kitanda kama hivi tulivyosema 6 kwa 6, mke yuko magharibi, mume yuko mashariki. Hivi kweli ndio ndoa hivyo? Ndio ndoa yataka watu walale hivyo? Lakini ana nini nani hapa anayepata hasara sana ni nani? Ni mke. Mume hapati hasara, hasara yake ni ule kukasirika tu. Lakini je, ni mangapi ambayo anayapata mwanamke ikiwa mume wake amelala huku amekasirika mume wake? Kwa wale wasiokuwa na wakili, wasiojitambua, wasioelewa, ndio wanaosema utajiju, wewe ukilala huko ikiwa mbwai na iwe mbwai. Hapana. Fakullama madha waqtu akthara ala almushkila duna hil izdadat taqida, tatizo kila linapochukua muda ndipo linapozidi kuwa kubwa. Usiku ule usilale, fanya utakavyofanya mpaka umwone mzee anacheka, mzee anatabasamu. Na unaweza. Kwa nini nasema unaweza? Fuatilia hivi vipindi vyetu hivi mpaka huko mwisho huko. Nitakuja kupa visa, wewe utaona kweli sisi wanawake tunaweza. Mwanamke usiambiwe mwanamke akiwezeshwa anaweza. Hapana, kataa hiyo. Mimi nakataa. Mwanamke akitaka anaweza. Waliweza wanawake kabla ya kuja Muhammad Rasulullah, na mpaka leo hii wanawake wanaweza. Wewe usiweze vipi? Mna yenu tu, lakini mwaweza. Wengine tu wana tabia mbaya tu, lakini mwaweza. Mimi mia mia naamini mnaweza. Sote sisi tumeoa na nini, tumewezwa, tumekasirika nani na tukawezwa. Lakini labda mwanamke ambaye hajali tu, hajui thamani ya mume tu, ni mbona ya mbembelezi? Kwa wewe mtoto, wewe mtu akutoa kwenu amkuleta hapa alafu asema kubembelezi. Wewe ndio unamfuata, kakufuata kwenu huko Nungu sijui wapi kufuata huko, kakuleta huko Kimbiji sijui wapi, alafu useme nini bwana? Kwa hiyo la tanami mwanangu, silale mumeo kama amekasirika. Fanya kile utakavyofanya, tumia vitu alivyokupa Mwenyezi Mungu. Mwanamke amepewa zana za kumkamata mwanamume, za kumliwaza mwanamume. Miongoni mwa zana sauti, mtoto namba 8, mtoto softi, sijui kuna vitu amepewa. Macho yake kama sio macho ya sio sawa na mume. Sote tuna macho, lakini macho ya mke yana mambo yake, mwili wa mke una mambo yake, sauti ya mke ina mambo. Vitu vyote umepewa na Mwenyezi Mungu, alafu washindwa, hutaki tu au huna elimu. Fuatilia vipindi vyetu. Ukiliwacha tatizo mwanangu likakaa mpaka kesho, kesho kutwa, ili tazdadu taqidan, yani ndio linazidi ule utata. Kwanza mume ataona huyu anadharau sana, hivi nilivyochukia, yani bado wala hana mpango, anafanya mambo kama kawaida, anachati nini, yani anafikiria mambo, yani mimi ni mpumbavu, anajenga vitu hivi na vile. Lakini pale pale usiku hakuna kulala wala kula pale. Hapo mbele utapata vizuri. Kwa hiyo fakullama madha waktu, kila wakati unaposonga mbele kuhusiana na hili tatizo ambalo hujalitatua, tatizo linaongezeka, ule utata wa tatizo unafanyaje? Unaongezeka. Kwa hiyo litatue mapema. Hal kadhalika istamiri fi tahayyuni alfuras almunaqasha hadhihi almawdhu maahu, yani endelea, siku ziendelee, lakini zinaendelea huku ili tatizo mnalitatua. Maana kuna tatizo ambalo mnaweza mkalitatua mara moja, kuna jingine linaweza kuchukua siku 2 3 mpaka wiki. Mazungumza, tukubali hapa, mkubali, kwani ilikuwaje hapa? Sasa mimi si nilifanya hivi, wewe si ndio ulioleta. Inakuwa taratibu tu, una tabasamu, letee maji unamletea, akitaka kunywa wamnywisha.
Lakini wanawake leo hawana muda huo kunywisha waume zao maji. Yeye atakanywa mwenyewe, sitaki, kwani mimi sipo. Unamnywisha, kuna kitu kitaingia hapa kwenye moyo wake. Maana atafikiria hivi nilivyomkera, lakini anifanyia hivi. Ndivyo ilivyo. Maana atafikiria hivi nilivyomfanyia mtoto, lakini message aliyoikuta ile leo msichana, lakini bado anifanyia hivi, kuna kitu kimeingia pale. Lakini wewe sasa utaka liwalo na liwezi, hapana, hatutofika namna hiyo. Kwa hiyo endelea kuchukua fursa wa kulijadili lile jambo, wala tayas, usikate tamaa, usikate tamaa. Wala taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Msikate tamaa na rehma za Mwenyezi Mungu. Ni haramu kukata tamaa, usikate tamaa. Kama mambo mengine, mpaka leo umekuwa unafanya kazi, umevumilia mengi, umepigwa shule wewe, sasa umeonewa chuo huko, umefanya jambo, lakini umevumilia mpaka leo unaitwa mwandishi. Kwa hiyo usikate tamaa. Faqad yaktani wa yughayyiru ra'yahu, mume wako anaweza akakinai kutokana na mambo unayomfanyia, alafu pia kwa vile kwamba amekushiba akabadilisha mpaka ile rai yake. Walakin la tukthiri min takrari hadhihi almawdhu fi kulli munasaba, lakini usirudie rudie jambo hili katika kila wakati, katika kila munasaba. Fahadha kad yaghdhibuhu akthar, jambo hili huenda likamkasirisha sana. Kwa mfano, mlishatatua tatizo ikawa unalirudia rudia tu, au wewe ulimkosea jambo kila siku, sawa, alirudia rudia ile jambo, ni hapana, ili akija akikasirika tena huenda akakasirika zaidi na zaidi. Take care, kuwa makini katika ndoa yako. Yanawezekana, hakuna lisilowezekana katika mgongo wa ardhi. Mwanamke akitaka anaweza, sio mwanamke akiwezeshwa anaweza. Utayapata mengi zaidi kupitia kipindi chenu Migogoro ya Ndoa na Utatuzi Wake, kupitia TV yenu nini, Kishki TV. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wa ila liqa.
Elimu ni namna ulivyowaidhika na kubadilika. Ili kuelimika na kuwabadilisha wengine, tafadhali ifuate hii kwa ukamilifu wake. Tembelea chaneli yetu ya Kishki Online TV. Pia usisahau kusubscribe ili uweze kuyapata haya na mengine. Kishki TV, nuru ya dini yako.